Ndio timu iliyofuzu hatua ya makundi mara nyingi zaidi mfululizo, ukitoa kuanzia mwaka 2018 mpaka hivi sasa Simba Sports Club inacheza tu hatua ya makundi. Hii ni mara ya sita. Mara ya sita Edwin Charles anatupeleka hatua ya makundi. Wakati inapigwa ile counter attack, Edwin anaondoka na mali, amekwenda akakwenda amekwenda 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 amekwenda. Mkichoka kwenye kwenda hapo niambieni. Amekwenda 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 amekwenda, mmechoka.
Tumechoka sasa.
Very nice. Akafika akafinya. Nikamwona kama Edwin anataka yani kama kuna anataka kukosea hivi. Yani kama kuna, nikaanza kulaumu pale jukwani, Edwin anafanya kitu gani?
Kitu gani?
Kwa sababu tayari Kijili alikuwa ameshafungua, tayari Ateba alikuwa ameshafungua, watu wote hawa wako wazi. Ateba nani, Balua ana mali mguuni, alafu ana beki, ana kipa.
Barua.
Naanza kulaumu kwa nini asitoe mali tufunge goli la mwisho, tugongelee msumari wa mwisho kwenye jeneza tukazike. Namuona Edwin anaremba pale mwandiko, nikaanza kulalamika vibaya mno. Kumbe kijana he knows nini ambacho anakifanya. Nikazungumza naye, mbona baada ya mechi kuisha ilikuwaje ukawa anachelewesha? Akasema nilikuwa namsubiri yule kipa aje ili nimchungulie. Kumbe bwana kijana anajua mpira kuliko mimi bwana. Amepiga goli moja la hatari sana, dakika ya 90 plus, nyama anakwenda hatua makundi. Shujaa Edwin Charles Balua hii leo amefanya kazi kubwa sana, ametupeleka Simba hatua ya makundi, ametutoa kimasomaso, ametuvisha nguo, ameturejeshea ulejendari wetu, ametufanya tuendelee kutamba. Sisi ndio wandewa wa hatua za makundi. Afrika ingelia machozi ya damu, Afrika ingelia, yani Waafrika wangelia machozi yangejaa bahari zote zilizopo duniani, kuanzia Hindi, Pasifiki, Mediterranean, Sea Black nini nini, zote zingejaa machozi ya Afrika kama Simba singeenda hatua ya makundi, na hatua ya makundi isingenoga. Nyinyi sinaona mechi yetu namna ambavyo imenoga, mechi yetu namna ambavyo imependeza. Wameingia mashabiki 45,000. Hawa mashabiki walioingia uwanjani hii leo unajaza viwanja vya Amani vitatu.
Amani Zanzibar hiyo.
Amaan Stadium. Yes. Amaan Stadium wanaingia mashabiki 15,000. Sisi tumejaza mashabiki 45,000.
45,000 mara tatu.
Maana yake mashabiki walioingia leo Benjamin Mkapa, ukiwapeleka Amaan Stadium unajaza Amaan Stadium tatu.
Mara tatu ya.
Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani hii mechi ilikuwa na mvuto mkubwa, hii mechi ilikuwa na hamasa kubwa, hii mechi watu walikuwa wanaisubiria. Mechi imependeza na wana Simba wamedamshi vibaya mno. Mkichoka waandishi semeni tumalize.
Semaji milioni 15 goli la mama. Mtani aliyecheza pale Amani ana milioni 85.
Umemfunga nani? That's a very important question. Umemfunga nani?
CBE ya Ethiopia.
Umemfunga wewe, unajua ushawahi kuisikia before to
Mabingwa wa Ethiopia. Mabingwa.
Ethiopia kuna mpira kaka, watu wana njaa muda wote tu.
Vitalio ya Burundi nayo ilikula 10 ya.
Watu muda wote wana njaa kaka, wanakimbia nchi yao. Kuna boli hapa. Hawa tumefunga matajiri kaka. Hawa Al Ahli Tripoli matajiri kaka, wamekuja na ndege yao ya kukodi hapa. Tumempa goli tatu. Sio mechi ya kawaida hii kaka, sio mpinzani wa kawaida hii. Milioni 15 tulioipata mama ina thamani kubwa sana, ina thamani nzito mno, kwa sababu ni milioni 15 ya machozi, jasho na damu. Wanaume wamehangaika kuitafuta. Hii ndio Simba Sports Club.
Semaji wewe ungepata CBE ule ungechukua ngapi?
Hata 50. Yaani mpaka mashabiki wangefunga na kuhakikishia mama yangu mzazi, hadi mashabiki wangeingia wakafunga.
Mashabiki wanaruhusiwa kwani?
Unamtia pale Bigi wa Chalinze, unamtia Mzalamu wa Simba, unamtia Pasi Milioni, unamtia Dr. Mohamed, unamtia Kisugu, unamweka pale yani Baby Mary, wanafunga magoli, wanafunga na kuhakikishia. CB, mimi ndo napangiwa CB.
Kwa hiyo CBE hadi Bemieni anafunga.
Baby Mary anacheza namba 9 pale. Nakwambia unamweka pale GB 64, unamweka Miraji mara moja, sabu yuko mzee Saidi, yuko mzee Masatu. Kocha nikwambie nani sasa hapo?
Mwenyekiti au wewe?
Tunawafunga sisi hao magoli hata 200 nakwambia. Ha? Watu wanajaa muda wote tu.
Pin Pin Kamara.
Bana Spiderman. Ai bana, na maswali mazuri sana. Bana, kuna muda ilikuwa hatari, ilikuwa ishawekwa kwenye neti bana.
Mabululu huyo alikuwa anaweka la pili.
Na Mabululu mchezaji Tuacheni.
Kweli eh? Leo umemkubali leo.
Wewe
Bilioni zile walizopewa ni sahihi.
Mabululu mchezaji, ndugu zanguni. Mabululu mchezaji. Mabululu mchezaji. Anajua boli baba yule.
Pin Pin Kamara anatoa kwenye bomba.
Basi Pin Pin Kamara kaluka kaipangusa out. Wewe bana wewe. Simba tuna watu baba.
Ile waya Mukwala ndo kaifanya Pin Pin.
Group stage inaanza lini? We are very ready.
Una hamu nayo?
We are very ready.
Unamtamani nani huko?
Kwa kweli sisi kwanza ndio tunatamaniwa. Unajua sisi kwa ubora wetu, labda niwaambie kitu kimoja. Katika kombe la shirikisho msimu huu Simba ndio timu ya tatu kwa ubora barani Afrika. Wa kwanza ni RS Berkane, wa pili ni